Amani yangu yatoka kwa Bwana, furaha yangu napewa na yeye. Furaha yangu yatoka kwa Bwana, furaha yangu yatoka kwa Bwana.
Asante Bwana kwa kuwa najua Bwana tayari umepokea Bwana maombi yetu na umejibu sawa sawa na hitaji kila mtu Bwana, na ni kwa jina kuu la Yesu tumepata kuomba na kusema amen. Haleluya, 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 haleluya. Asante sana. Bwana akawa na wabariki. Wapigane kwetu makofi ya ushindi, maana wameshinda kila kitu, na Bwana na wabariki na wakatie nguvu ya kupatikana masaa kama haya. Si kawaida, yahitaji neema ambayo ni neema kuu mahali hapa. Bwana akabariki na wakatie nguvu. Haleluya. Kama moja keti tukasema ukiri wetu wa imani yetu ambao ni neema ya nyumba hii. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. May that be your portion this grace hour. Haleluya. Tukachukua nafasi hii pia tukashukuru neema ya kiutume ambayo tunatenda kazi ya huduma chini yake, neema ya kiutume ya mama yetu Rita na pasta wetu Papalai. Makofi hiyo neema ya kiutume. Asante Bwana. Kachukue pia nafasi tukashukuru kwa ajili ya mchungaji wetu Pastor Elijah, pigia makofi. Pia wewe kama hapa uko zaidi ya mshindaji, kajipigia makofi ya mshindi ambaye ameshinda kuliko wale wengine. Haleluya. Kwa nafasi nzuri kwa siku keti tukashiriki neno ambalo Bwana ameachilia maishani mwetu. Tumekuwa na wiki njema ambayo ni wiki tumekuwa tukisema tukisoma mambo ambalo limekuwa katika moyo yetu, na tukatazama tukaona ni mwezi tumeanza ambao ni mwezi wa abundance, all the month of being fruitful, ni mwezi ambao utapata uzao usiokuwa wa kawaida. Tukaona kuna ule uzao ama utele wa nguvu za mwanadamu, na kuna ule uzao utokao na nguvu za kimungu. Tukaona ni Mungu mwenyewe ana nafasi ya kukupatia ule uwezo ya kutengeneza utajiri na kuwa ni mwezi wa uzao. Tukaona ya kwamba ni lazima tukawe tawi ambalo limeunganika na mzabibu wa kweli ambaye Yesu Kristo. Tukaona jana ya kwamba lile tawi ambalo mbele ya mkulima halina uzao ama lina faida, Mungu huwa analikata na kuliteketeza, maana kwake ina maana. Lakini sisi ambao tuko ndani ya Kristo, Bwana ametufanya kuwa tawi lenye kuzaa wakati wa majira yake. Ndiposa Bwana anaanza na sisi ili akatukuze kwa shamba lake, tukawe watu wa faida na kuzalisha wakati wa majira unaofika. Na siku ya leo tunaendelea na ile parable ya mkulima. Jana tulikuwa tukiangalia the vineyard and the farmer. Today we're going to see the parable of a good sower, ambayo tutaongea sowing in the fertile ground, ama kupanda mahali kwenye mchanga wenye rutuba. Mchanga wa rutuba ni mchanga wenye umejaa kila aina ya mbolea. Sio kila mchanga unafaa kupanda kutarajia kupata mahindi ama uzao. Mfano, kuna mtu anaweza kununua ile mbegu ambayo imepitia process ya agriculture na ikawa ile mbegu amepata mbegu ni nzuri, lakini ule mchanga anapanda ni mchanga wenye hauna ile nguvu ya kustahimili ile mbegu ili akapate la mazao ambayo amekusudia. Mbegu ambayo iko na nafasi ya kuzalisha inahitaji mchanga wenye rutuba ili ukapate uzao umekusudia kulingana na ile aina ya mbegu ambayo umepewa ili ukatimize haja yako. Hauwezi ukapata mbegu ambayo ni nzuri, lakini mchanga hauna rutuba ya kutosha ili ukapata uzao wa According to the type of the soil or the pH of the soil. Ndio akajua kwamba ile mchanga ako nayo ni lazima iwe na uweza ya kuzalisha ile mbegu ambayo amenunua kwa maduka ya wana ya wakulima. Then sometimes you have the word, you can receive a very good word from the man of God, the one that has power, or the one that has the anointing to change your life. Unaweza ukasikia neno ambalo mwenye amekuja ile neno amekaa mbele za Bwana akatafuta uso wa Bwana kwa muda unaofaa, lakini wenye wanapokea ile neno, je, wamejengeka katika misingi ya imani ambayo ile neno inaweza ikazalisha kile ilichokusudia? Maana anasema ya kwamba Mungu anapotikia neno lake haiwezi ikamrudia ikiwa tupu, lazima ikatimize ile kusudi ya Mungu ambayo amekusudia ikatimize kwa watu wake. Je, wakati mhubiri ama yule mtumwa wa Mungu ambaye wanamchagua kwa watu ambao hiyo neno nahitaji, je, hao watu wana nafasi ya kupokea ile neno? Na wakilipokea, je, wako na nafasi ya kuzalisha ile neno kulingana na kusudi ya Bwana? This is the parable of the sower. It is a very common parable. Everybody who has been in Sunday school, they know the parable of a sower. But we are come to see the clear meaning in the realm of the spirit, na katika ulimwengu wa jinsia tukaone ni uzao gani ambao Bwana anatarajia kutoka wewe unayesikia ile neno ambalo ni mbegu ya mkulima. Tukasome katika kitabu hii parable iko mara tatu, iko kwa the book of Mark na book of Luke, but tunaangalia katika kitabu cha Mathayo ama Mathayo, Matthew verse chapter 13 from verse 18 to 23, that you can see what God intends from us as the sowers. Because God, I told you yesterday that God is in business with us. God is a business person. Sio mtu ambaye anatenda jambo alikusudia usipate uzao. When the book of John 15, tukaona ni lazima ukaone uzao ambao Bwana anatarajia, maana ameongeza kwa maisha yako, anatarajia akapate uzao unaofaa mbele ya ufalme wa mbingu. The book of Matthew verse 18 to 23. Tukasome na Kiswahili tukakomboa wakati wetu. I see the time is much much going on. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Oh, hear you therefore the parable of the sower. Ehe. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo. Yaani amechukua nafasi ya kwanza akasema kuna kila mtu atakalosikia neno la Bwana la ufalme wa mbinguni na asielewe nalo. You can hear the word because you are in a place where you can hear the word. But when you hear the word, you don't understand the word or the meaning or the revelation of the word. Au umesikia lakini haujaelewa, ama ukapata ufunuo wa sawa wa ile neno. Tuendelee. Asielewe nalo. Uja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake, hapo ndiye atakayepandwa karibu na njia. Hii ni mbegu ambayo mfano wake ilipandwa kando ya njia. Kitu kando ya njia, kusema hakika aina mwenyewe. Anybody can tread on it. Kila mtu akaokota na isiwe na mwenyewe.
Kupanda aliangusha na kuokota. Kitu ya dhamana ikianguka huwa inaokotwa. Kitu ya dhamana inabebwa kwa hali ya kuilinda isipotee. If you have small the seed from the agricultural source, you can't carry it anyway. It is sealed. Na unaambiwa usifungue ile mbegu ama kubali kama imefunguliwa mafuko wake, because it's precious, imekuwa treated. Lakini wanaambiwa ni yule ambaye alisikia neno na kulielewa na akaliacha ikapita. Ni mtu ambaye nia yake ama akili yake ama moyo wake haiko kwa ile neno ama pale mahali Mungu amemleta akasikia neno lake. Na ni kama mfano ya kwamba mtu ameingia nyumbani ya Bwana, lakini akili yake ama nia zake haziko kwa kusikia neno. Likihubiriwa laingia kwa sikio la kulia, linapita kwa sikio la kushoto. Ye ako nyumba ya Bwana na mhubiri amechukua nafasi akaomba na akatafakari Bwana ile neno likatimize ya kusudia. Ehe, tukaje next. Naye aliyepandwa penye miamba, huyu ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha. Hii ni mbegu ambayo ilianguka katika mahali pamejaa mawe ama miamba, where the word of God cannot germinate, inamea kwa haraka. It is a word that you receive with a lot of emotions. Kuna mtu asikia neno na kalisikie na akiwa na furaha ya kwamba ile neno litafanya kazi hapo hapo hapo, yaani ana subira ya kwamba kuna wakati ile neno unachukua unalitafakari na kuchanganya na neno ya imani na kusubiri uko ndani ya Bwana. Ni lazima tuwe na moyo wa tayari wa kupokea neno na kutafakari ili kajengeke maishani mwetu. Then verse 20 nasemaje? Naye aliyepandwa penye miamba, ndio huyo, verse 20, 21. Lakini ana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitokea dhiki ama udhia kwa ajili ya ile neno, mara huchukiza. These are the people in the church. When they hear the word of God, they are very quick to respond to the altar call. When we need some workers in the ministry, people will jump up wakiwa na excitement ama wakiwa na furaha nyingi ndani yao, na wataonekana watu ambao wameshika neno na watakuwa msaada kwa nyumba ya Bwana. There seem to be people who are so resourceful to the ministry, but at testing you come, jambo tokee ama atende huduma kulingana vile aliagiziwa, ama akosee ama akemewe. Wakati akikemewa, ndio mwisho wake wa kumwona kanisani. Alikuwa the ambassadors wa kupeleka injili iliyochelewa. Ni watu wanakuwa nasema ya kwamba ile nyumba haina upendo wa kweli, maana ile misingi ya nyumba hakuambatana na maagizo ya misingi ya nyumba ile, na kwa kuwa anataka afanye kulingana na hitaji lake, na akamwambia lazima tukapata maagizo ya nyumba hii. Anapokataa ama anjake isipokuwa imetimizwa, atatoka na atoroke na aanze kupanda sumu kwa watu wengine ambao ni watu wamepandwa katika miamba, ili aende na kundi lake. 20.
22. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye ile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu na mali ulisonga ile neno likawa alizai. This is a seed ambayo ilianguka kwenye miiba. Wakati anasema kama ile, their mindset it is ile wao, anaangalia saa itaia saa ngapi. Huyu mhubiri ni kweli ako neno nzuri ya baraka, lakini nia yake hiyo kwa ile neno ambalo Mungu amepatia mtumishi wake. Analisikia kweli na ile neno analipokea, lakini alipokea ana time na hiyo neno, maana moyo wake ama nia yake na imani yake haiko kwa ile neno. Imani yake ameegeza kwa akili zake mwenyewe. They have no confidence in the word that is being spoken. So the things of the world ama mahangaiko ya dunia inawasonga. Anasema ya kwamba saa ya mhubiri itaje saa ngapi ili aende kwa appointment kulingana na nia ama mwelekeo wake mwenyewe. Na watu kama hawa mwisho wake uishie kwa mahangaiko. Now, let's go to the verse. That is my message. Verse 23. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye ile neno na kuielewa na kuelewa nalo, yeye ndiye azaye matunda. Huyo ndiye azaye matunda, maana amesikia ile neno akalisikia na akaielewa na akaanza kutafakari ile neno. Ndio maana anasema ya kwamba alielewa nalo, yeye ndiye azaye matunda, huyo 100 na huyo 60 na huyo 30. Haleluya! Huyu mazao yake anasemea kwamba ni yule ambaye anasikia neno la Bwana na hilo neno analisikia na kuielewa na kuanza kutafakari na kuchanganya na imani, ama ile neno amesikia, anaamini mhubiri kwamba huyo mhubiri ni kinywa cha Mungu yenye anasikia si yake mwenyewe, ila ni neno imetoka kwa Bwana, na anaposikia anatenda sawasawa na vile neno anaposema. Huyu ni mtu ambaye anasikia neno naye anakaa na kutafakari na kuweka imani kwa ile neno na kuanza kuomba Bwana akijua ya kwamba ile neno limekuja wakati wa majira yangu, na ile majira yangu imefika ili nikapate ile neno ya imani ambayo ninasikia. Anatembea kulingana na maagizo ama vile amesikia na Bwana sema. Huyu ni mtu ambaye Mungu anampendeza na Mungu. Hii ni kama ile tawi ambalo Mungu analihifadhi kwa shamba lake, maana ni tawi lenye uzao. Huyu ni mtu ambaye anachukua muda na kupanda na kupalilia ile shamba lake. Ile neno analichukua, anaanza kufanya maombi, anapatikana wakati wa ibada, anapatikana wakati wa kila time ambayo Mungu anamhitaji akasikie neno kutoka madhabahu. These are the people who are ready to the word of God. Kuna one my brother aliniambia wakati papa alikuwa ameenda Kisumu, akaniambia leo siendi kanisani maana papa hayuko. Wow. Nikamwambia alafu sasa inaangalia kwa TV. Kuna wifi kwa nyumba yangu. Angalia kwa TV. Nikamwambia kasome Waebrania 10:25. Uniambie kama uko sawa ama ni mwandishi wa hiyo kitabu ndiye alikosea ama ni nini? Because every time there is a word for everybody. Mungu wakati alipotaka Naamani apokee uponyaji, hakutumia nabii, there was a major prophet in the city. Alitumia mjakazi, mtu mwenye ana elimu, mtu mwenye ana influence ama tambuliki. Kila wakati Mungu huwa anakusudia kupatiana neno la kusaidia kwa mtu mwenye kusikia na kutenda sawasawa na vile neno linasema. We miss God visitation when we start to limit the speakers of God. God used a donkey, not a person, to a man of God. God can use anybody. He can use even a bird. He can even have the answer of a situation, and he can give anybody. Maana njia za Bwana si kama njia za wanadamu. This Saul akasema huyu ni mtu ambaye amesikia neno, amekaa mahali pa sawa, ile neno akalisikia na akainuka akatenda sawa sawa na ile neno. I compare this one. Saa zingine nazo with Isaac, Mungu alimwambia usiende Misri, kule babako alienda, but you sow a seed in this land and you shall reap. Wakati unasikia vile Bwana anaongea na wewe na unapotii, Bwana ni lazima akatimize haja ya moyo wako. God said from the parable that this man alipokea mavuno, maana alisikia neno na akatafakari na akatenda sawasawa na vile neno la muhimiza, na akapata mavuno mara 100, mara 60 na mara 30. This is how you measure the word of God that has come to you. Some will get 100 folds, others will get 60, others will get 30, according to how you have perceived the word of God in your life, according how to have received that one and you have responded to the word that God has spoken upon your life. Hallelujah. Naomba huu mwezi ikawa ni mwezi wetu wa kupokea our fruits in hundred folds, in 60 folds, in 30 folds. No one in us who shall be able to miss anything that God has for us. Let God make you to have the opportunity in the spiritual realm to receive the word and to conceive. I now shall be expectant as the man to an end. You shall have something to show in the house of God. When the man of God said, 3 months are enough. We are now in the third month, the month of the Lord. This is the month when Mary conceived to give birth to a Messiah, that it could be the light of the world. We have seen the morning that Christ is the light of the world. I know the word of God, when you press it in your life, it shall be a light, not unto yourself, but the light to where there was deep darkness. And this is the word of God. When you press this word of God, it shall bear fruits in your life, and you shall be a light to nations, to families, to many people that shall come, because you have the light for their answer. Let God help us as we embrace this one. I pray that you are going to perceive this one and embrace it. And I pray God that you are going to receive a hundredfold, And the third voice as we hear the word of God and we saw it in our faith and we receive the blessing of the Lord. Hallelujah. May God bless you. Let's now take our seed as you have seen now from the word of God. Vile utakapopanda ndipo utakapovuna. Ukitaka uvune mia kwa mia, you shall sow with expectation that when I sow this seed, this noon time, I'm going to receive 100 folds, 60 folds, and 30. So it depends on how you have understood the word of God in your life. The way you are the word of God is the same way you shall receive the blessing of the Lord. It's our time now to honor God with our offering as a seed, to expect 100 folds, to expect 60 folds, to expect the harvest to be on 30 folds. So let us honor God with our seed, with our offerings, with our tithe, and with any kind of offering that God has given you today as we honor Him in this certain altar of God. You can give according to the measure that you want to receive from God. And God is going to bless you this afternoon. It is a week of being fruitful in everything. And then God is going to give us the abundance, as the one says, because His grace is upon this ministry. And then God of this ministry is going to give you in abundance and to be a blessing to the work of God. Those who are giving through M-Pesa, we have our PayBill. That is 99 1070. Our account ni 2A NYALI West. PayBill 99 1070. Our account ni 2A NYALI West. As you give, expect to harvest according to the funds that you want from God. Now we can lift our offerings and our tithes and our seeds before the Lord. Asante Mungu wetu, tunasema ni asante Bwana unapotoa hii sadaka ambayo ni ishara ya mbingu yetu Bwana, natarajia kupata mavuno mara 100, mara 60 na mara 30 Bwana. Maana najua neno lako Mungu limepata mahali pa sawa, limepata mahali penye rutuba ambayo iko na uzao katika mwezi Bwana. Ninaongea na mwezi wa sita Bwana, watu wako ambao watatii wakapokee uzao katika nyumba hii Bwana, mara 100, mara 60, mara 30 Bwana, na watakuwa na ushuhuda ya kwamba ni mwezi ambao Bwana amekusudia kuwapatia uzao wakati wake na wakati wa majira. Na ni kwa jina kuu la Yesu tumepata kuomba na kuamini Bwana. Tuseme amen. Amen. You can give now offering before the Lord as we wait upon the Lord. Today is our day of outreach or a day of sowing. Ni siku ya kwenda nje tukavune nafsi kwa ulimwengu wa kiroho. Mungu ako kwenye biashara ya kuvuna nafsi. It's our time to plant and populate the heaven. Hiyo ndio biashara ya Mungu. So mwenye kila mtu lazima apatikane leo, na neema ya nyumba hii itakutangulia. We don't witness by strongly. Just spend 5 minutes. Na mtu kama hataki neno, usimforce. A time will come ambayo neno kwake itakuwa ya dhamana, atapokea Yesu Kristo na itakuwa ni baraka. And tomorrow tuko na gereza sawa mahali mchana.
Lakini kesha itakuwa CPC na sina habari ya transport. Kama tutakuwa na transport, utapata report and we shall send it to the groups ili ukapate kufahamu ya kwamba kesho hakuna kesha hapa. Tuko na morning glory, tuko na grace hour, but kesha itakuwa Bamburi CPC, na Bwana atubariki. As now by the grace of Jesus Christ, love of God, the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. God bless you. God bless you.